Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, familia ya Mungu, watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Bado tunaendelea. Kipindi kilichopita nimeongea na wewe aina 7 za silaha ambazo wewe kama Mkristo au mimi Mkristo tunatakiwa kuwa nazo. Lakini silaha tunazotakiwa kuwa nazo zinatakiwa ziwe kamili zote ili tuweze kuingia vitani. Na nikasema uweze ukaingia vitani ukiwa na silaha nusu au robo au serusi au robo tatu. Unahitaji uwe na silaha zote furu ambazo zitakusaidia kupigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Sasa leo nataka niongezee kipengele kingine cha pili, kwamba unapokuwa sasa una silaha zote, umezibeba silaha zote, umemiliki silaha zote, na silaha hizo ambazo umekuwa nazo au umezibeba zote, kwamba sio za kwako, ni silaha za Mungu. Sasa silaha hizi tunazozibeba yatupasa kusimama imara, kusimama vizuri, usije ukatetereka, usije ukayumbayumba. Ani silaha ulizo nazo ambazo Paulo amezisema kwamba tuwe nazo kamili, silaha za Mungu zitufanye tuwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuwa imara, kama utatetereka, utapigwa ukiwa na hizo silaha. Kwa hiyo lazima ukishajua aina za silaha ambazo unatakiwa uwe nazo kamili za Mungu, jambo la pili ya kupasa usimame imara, usimame vizuri kwenye vita vya kiroho. Bila kuwa na silaha za Mungu hautaweza kusimama imara, hautaweza kusimama imara. Kwa hiyo silaha za Mungu zitakuwezesha kusimama imara. Unapokuwa una silaha za Mungu alafu ukashindwa kusimama imara, maana yake wewe una shida kwenye maisha yako ya wokovu, kwenye maisha yako ya Ukristo. Kwa hiyo ukishatambua umezibeba silaha, umezivaa silaha, unazo silaha kwenye maisha yako ya kiroho, jambo la muhimu, jambo la maana, simama imara. Watu wengi wanashindwa kusimama imara kwenye masuala ya Mungu, kwenye masuala ya wokovu, kwenye masuala ya Injili. Wanashindwa kusimama imara, wanashindwa kushuhudia habari njema ya kweli. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawana silaha. Lakini yoyote aliye na silaha za Mungu ambazo Paulo anasema tuwe nazo, silaha hizi zitatuwezesha kusimama imara. Na kama zitatuwezesha kusimama imara, zitatuwezesha kupigana vita.
Na kwa kuwa zinatuwezesha kupigana vita, hatutakuwa na wasiwasi, hatutakuwa na hofu na mashaka, maana tunazo silaha zinazotupa nguvu ya kuweza kupigana. Silaha zitatupa nguvu ya kujiamini. Bila kuwa na silaha za Mungu, ndugu mpendwa, wewe Mkristo mwana wa Mungu, hautaweza kusimama vizuri. Na kama hautaweza kusimama vizuri, hatutaweza kupigana vita. Wanaoweza kupigana vita vya kiroho vinavyopatikana kwenye ulimwengu wa roho ni wale ambao wamekuwa na uwezo wa kuzivaa silaha zote na kusimama imara, na silaha hizo zikawawezesha kupigana vita bila hofu, bila wasiwasi, bila mashaka. Kwa hiyo ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, kamwe hautaweza kupigana vita kama hautasimama vizuri, kama hautasimama imara. Haiwezekani. Paulo anatuelezea neno kusimama, amelisema kwa kurudia rudia kuhusu kwenye hiki kitabu cha Waefeso, jinsi alivyolitumia kwenye vita vya kiroho. Kwa hiyo wewe na mimi, asubuhi njema unapoamka, unapokuwa umevaa silaha, unapokuwa umebeba silaha, ya kupasa usimame imara. Nimesema kuna watu hawako imara kwenye maisha ya Mungu. Kuna watu wanayumbayumba kwenye maisha ya Mungu. Kuna watu ni vigeugeu kwenye maisha ya Mungu. Yesu anataka kama tunapigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, na tumeshakwisha kufanikisha kuzipata silaha, tumeshakwisha kuelewa silaha tunazozitumia kupigana kwenye vita vya kiroho, ni lazima tuwe imara, lazima tusimame imara. Kama nilivyosema, maana ya kusimama imara, usitetereke, siyumbeyumbe, ujiamini, uwe hodari, uwe na uwezo wa kupigana vita. Kuna watu ni hodari kupigana vita. Uweze ukawa hodari kupigana vita kama hauna silaha ambazo zitakuwezesha kupigana. Majemedari wote uliowasikia walikuwa ni wapiganaji wazuri, walikuwa na uhakika, walikuwa wanajiamini. Je, wewe una silaha gani zinazokuwezesha usimame imara, ili shetani anapokuijia na majeshi yake usipate kuogopa, usipate kuwa na hofu na wasiwasi na mashaka. Usimame imara, uwe na uhakika kwamba vita hivi vimekuja kwangu, nitavishinda na nitaviangusha chini. Havitainuka juu yangu wala kwenye kanisa langu. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha nalitengeneza kanisa la Mungu. Kama kuna ugomvi umetokea, nasawazisha kwa njia ya amani, sitakuwa na maneno majungu majungu. Anayeweza kufanya hayo yote ni yule ambaye amezibeba silaha za Mungu, amezivaa kwenye maisha yake ya wokovu. Baada ya kuzivaa, zimemwezesha kusimama imara, na zinapomwezesha kusimama imara, zinamwezesha sasa kupigana vita. Anaweza akatumia staili ya aina mbalimbali ya kupigana vita, mradi tu ana silaha zinazompa mbinu ya kupigana. Ho, katika jina la Yesu. Watu wengi tumeshindwa kupigana vita vya kiroho kwa sababu hatujavaa silaha. Nikushauri asubuhi njema unapoamka, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kama umezivaa silaha, usiishie tu kuzivaa.
Usiishie tu kuzielewa, zikufanye usimame imara, zikufanye usiumbeumbe, usitetereke, usiwe muoga, usiwe na wasiwasi, zikufanye uwe jasiri kwamba vita hivi ninavyopigana navyo mwisho wake nitavishinda. Kawaida adui shetani anakuja na nguvu sana. Usiposimama vizuri, usiposimama imara, unaweza ukaogopa, unaweza ukakimbia vita. Kuna watu wamekimbia vita, wengine wanakimbilia kwenye vituo vya polisi, wengine wanakimbilia kwa viongozi wa serikali wa nyumba kumi kumi, wengine wanakimbilia mahakamani kwenye mabaraza ya masuluhisho. Lakini nataka nikuhakikishie wewe Mkristo, ukiwa umevaa silaha, umezibeba zote na umesimama vizuri bila kuyumbayumba, uko salama, lazima uingie vitani na ni lazima vita uvishinde katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kwa hiyo asubuhi njema na kuongezea kwenye kipengele cha pili kwamba ukishakwisha kuvaa silaha, ukishakwisha kuwa na silaha za Mungu, silaha ambazo si mapanga, si mikuki, si marungu, si visu, sio nyembe, si nyuklia, sio mabomu, sio vifaru, bali ni tunda la Roho. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Itakuwezesha kutembea kwenye ulimwengu wa roho bila shida. Itakuwezesha kupita mahali popote bila shida. Utukufu wa Mungu ukakulinde na kukupigania na kukutetea. Baraka za Mungu zikajidhihirishe kwako mpendwa. Ninachokusihi tu kwamba ukishazibeba silaha, ukishazielewa silaha, simama imara, zikuwezeshe kushinda vita. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.